Habari, leo nataka niwaoneshe blending modes zinavyofanya kazi kwenye Photoshop. Kwanza unachotakiwa uwe unakijua ni vitu vitatu. Cha kwanza ni unatakiwa kujua kwamba kuna kitu kinaitwa base, cha pili kuna kitu kinaitwa blending layers, na cha tatu kinaitwa result, matokeo baada ya ku mix hivyo vitu viwili, base na blending layer, kupata hayo matokeo. Sasa kitu cha kwanza unatakiwa uwe na picha yako. Umeona? Mfano hii hapa nimeshakuonyesha na picha, alafu hapa juu nimetumia marquee tool hii hapa, nikatengeneza rectangle, alafu nika-add gradient ya kawaida tu. Kwa nitabonyeza control D ku unselect. Blending modes kwenye Photoshop zinapatikana hapa. Kuna hii kwa kawaida inakuaga normal, lakini unakuta zipo nyingi ndani yake. Kila blending modes ina kazi yake hapa kwenye Photoshop. Zipo 27, lakini zimegawanyika katika makundi. Kundi la kwanza lina mstari hapa, zimegawanywa kabisa. Kundi la kwanza linaitwa normal, ambao ndo normal, alafu kuna dissolve. Hizo zote ni normal, hakibadilishi chochote kwenye nini? Kwenye picha. Kwa hiyo tukieditigi picha kawaida inakuwa normal. Dissolve ni hivi tu. Ngoja tubadilishe hii hapa iwe, iwe labda tuseme smart object. Umeona? Kwa hiyo inakuwa normal, dissolve. Dissolve mara nyingi ni kama normal, lakini ukizoom zaidi picha unaona kuna huwa inatokea vikitu kama chenga chenga. Kwa hiyo haibadilishi chochote kwenye picha. Umeona, ni sawa tu na normal. Ndio maana zipo sehemu moja, ina effect ndogo sana. Kipengele cha pili, yani sehemu ya pili iliyogawanyika inaitwa darkens. Ndio maana hapa juu ameanza na darkens. Darkens kitu inafanya ina blend bright colors, ina blend, inafanya bright colors zina blend na background, lakini sehemu nyeusi zinakuwa zinabaki. Yani ni kama tuna blend sehemu nyeusi kwenye bright colors. Ndio maana yani kwa kifupi tuna blend sehemu nyeusi kwenye bright colors. Mgawanyo wa pili ni hizi tunaziita contrast. Tuna affect contrast ya picha. Kwa Kiswahili sanifu contrast sijajua nikwambie nini, lakini tuseme tuna affect mwanga wa picha basi, contrast hiyo. Hapa kuna lightens. Kwa hiyo ili kundi linaitwa contrast ama unaweza ukaliita lightens kulingana na kitabu cha Photoshop wenye wanaziita contrast, lakini unaweza ukaziita lightens, sio mbaya. Alafu kundi lingine zinaitwa overlays. Overlays ni au tunaziita hapa ndo tunaziita contrast. Tuna affect contrast ya picha. Hapa juu hizi tunaziita lightens. Sorry guys. Hapa tunaziita contrast. I mean tuna affect mwanga wa picha. Kivipi? Hapa overlays tunasema tuna affect kitu ambacho kipo kwenye 50% gray. Umeona? Kwa hiyo kwa vile ile picha yangu, I mean hii huku ni nyeupe kabisa na huku ni nyeusi na hapa katikati kuna 50% gray. Nikisema 50% gray namaanisha ni rangi ambayo sio nyeusi na ni rangi ambayo sio nyeupe. Mfano 50 gray, tuna mfano wa solid color hapa, 50 gray tunaipatia hapa. 50 gray tunaipatia hapo kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna hue wala saturation. Hapo sio nyeupe, sio nyeusi. Ni rangi tu ambayo iko 50%. Ndio maana hapa kwenye brightness, yani I mean mwanga wa rangi, brightness ya rangi ni 50%. Lakini na brightness tuna affect kwa kwenda juu na kwenda chini, lakini saturation tuna affect kwa kwenda kulia na kwenda kushoto, na hue ndio hizi rangi sasa. Kwa hiyo hii rangi tunaiaffect katika sehemu kuu mbili, tunaiaffect kwa brightness au kwa saturation. Umeona? Kwa hiyo ukienda hivi unaongeza saturation, ukishuka hivi unaongeza brightness. I mean unapunguza brightness, ukipandisha juu unaongeza Brightness. Kwa hiyo ukipanda juu rangi inazidi, ukishuka chini rangi inapotea. Kwa kifupi, ukienda hivi unaongeza saturation, ukienda hivi unapunguza saturation. Umeona saturation? Ndio maana hapa inakuonyesha percent kwamba ni 95% saturation, ni 100% saturation, lakini ni asilimia 29 tu ya nini? Ya mwanga wa rangi. Kwa hiyo ukipandisha hadi hapo ukaweka labda asilimia 50, ndio maana unaona kuna rangi huwa tunasema ukiedit back, ukiwa unatengeneza picha ya background unatakiwa usitumie asilimia 100 ya brightness. Kwa sababu gani? Layer utakayokuja kuiweka juu haita blend na brightness ya asilimia 100 kivyovyote vile. Kwa hiyo huwa tuna edit ikiwa kwenye 50% ili kitu utakachokiweka kwa juu kiblend vizuri na background. Au tunaekaga tunaeditigi, ukiedit I mean rangi yoyote tuna edit hadi 60 brightness ya background, au huwaga tuna edit kwenye 50, 60 mpaka 70. Hapo ndo brightness ambayo inatakiwa iwe ya background. Hiyo nitakuja kuelezea kwenye video itakayofuatia ya jinsi ya kuedit background kwa ajili ya kufanya kutengeneza posters. Hata kama utaweka picha, nitakuwa naonyesha jinsi ya kuzi blend background na picha zako. Okay. Kwa hiyo nadhani hapo umeshanielewa maana ya 50% gray. Kwa hiyo ukija sasa hapa kwenye overlays, ina maana kwamba ita blend kitu chochote ambacho ni 50% gray na itazi. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema ili group la overlay zina blend, inatumia zote, inatumia light na brightness kublend picha. Umeona? Lakini kwenye ile group kuna kimoja, hii inaitwa hard mix. Hard mix ina blend kitu tu ambacho kipo kwenye 50%. Kwa hiyo hapo tuna affect contrast ya picha, ni mwanga wa picha. Ndio maana huo ukiona labda unatengeneza mwanga wa jua kwenye picha, huwa tuna add overlay kwenye ile, labda umetengeneza gradient ya kutumia tunasemaga layer, rangi ya kwanza utakayoiweka kwa kama unatengeneza jua utaweka rangi ambayo ni bright, ya pili utaweka dark, ili ukija kuibadilisha hiyo layer yako ikaenda kwenye overlay, ile rangi ya juu ita blend na ile rangi ya picha ita blend na ile rangi ya brighten. Kwa hiyo itaonekana kama ni mwanga wa jua asilia. Kwa hiyo tunasema overlays ni 50% track, yani tunaiita hivyo kwa kifupi kwenye kitabu wanaiita 50% track kwa sababu ina affect, inafanya effect zote mbili za darken na za overlay. Sehemu nyingine ambayo huwa haitumiki sana ni sehemu inaitwa inversions. Hizi inversion ni kinyume cha baadhi ya vitu. Mfano ukiweka difference rangi zinabadilika, ina blend sehemu nyeusi kwa hiyo hii mara nyingi tunatumia tukiwa tuna blend background ambazo tunahitaji labda ku add texture. Kuna leo umeiweka kwa juu unataka kufanya texture zake zi blend kwenye texture ya nyuma, lakini mara nyingi hapa hazitumiki. Lakini na mara nyingi unatumia ku blend background yako kama layer yako ulitengeneza ni nyeupe. Mfano nataka niwaonyeshe kama hapa hii layer hii ambayo nili blend ilikuwa ni layer ambayo ni nyeusi, nilifanya hiyo black and white, na ile layer yangu ya picha yangu nilikuwa na edit kwenye layer ambayo ni nyeupe kabisa, unaona hii hapa. Kwa hiyo nilivyobadilisha blending modes kwenda kwenye divide, ika blend, then nikapunguza opacity kidogo kufanya blend vizuri zaidi, kwa sababu nikiangalia kwa karibu, ukipeleka kwenye simu ili uiposti, rangi zinaweza zikawa separate. Kwa hiyo ni vizuri upunguze opacity kidogo, ufanye blend zaidi. Then hii color niliyoiadd hapa kwa juu nimetumia linear dodge, then nilipunguza opacity ili huu mwanga uonekane kama unatoka huku unampiga. Hiyo ni njia tu. Okay, kwa hiyo ukija kwenye hii sehemu ya chini hapa tunasema ni components. Kwenye kitabu wanamaanisha hii haitumii ku blend hizi sijui picha ya juu na picha ya chini. Mara nyingi hapa tunatumia ku affect hizi adjustments, tunatumia kwenye adjustment. Kivipi? Mfano hii picha yangu niki add Adjustment yoyote, mfano nikiadd tunasema curve nini, si ndio? Hizi ni adjustments zinaitwa. Nikiadd curves, umeona? Nataka niondoe, nifanye rangi za sehemu ya giza ziwe na rangi zaidi, lakini nataka nisi affect sehemu ambazo zina mwanga. Kwa hiyo nitakachokifanya, nitakuja hapa nita affect luminosity tu, nitabadilisha kwenda kwenye luminosity. Kwa hiyo nitakachoki affect hapa, nataka kwenye mwanga kuwe na mwanga na kwenye giza kuwe na nini? Na giza hivyo. Kwa hiyo hapa nitakuwa na affect luminosity, unaona eh? Lakini nikija hapa huku nitakuwa na affect vitu vingi. Kwa hiyo hapa mimi nataka nisi affect, nisiharibu picha yangu, lakini ni affect mwanga tu, unaona kwamba nikija kwenye saturation hapa nimeongeza dark, nimedarken rangi, lakini pia nimeziongezea mng'ao, unaona. Kwa hiyo ukija sasa kama una edit picha za ambazo zina rangi rangi, huwa tunatumia hii sehemu ya hue, colors na luminosity kueditia kama adjustment. Ukishamaliza kuedit poster yako, wewe unataka ufanye color balancing ili colors zi blend zaidi pamoja na picha. Kabla hujaipeleka kwenye camera raw, unaweza ukatumia hii njia kuedit picha yako. Unaona hapo color zinaonekana zimetulia, lakini ukiondoa unaona kuna color zinaonekana kama zimekaa tu vibaya, lakini ukiadd hivi unaona picha mood imetulia kabisa, unaona. Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kutumia hichi sehemu cha hapa chini cha components. Hapa una affect hue. Hue ni kama nilivyokuambia ni rangi zote huwa zinaitwa tu hue. Hizo ni rangi, yani tuseme kama nyekundu, hizo red, green, blue, nini, hizo ni hue, kwamba unaweza kubadilisha tu. Lakini saturation unabadilisha kiasi gani rangi iwe deep na kiasi gani rangi isiwe deep. Color hizo ni rangi kwa kawaida. Alafu I mean nikikwambia hue, ngoja nikuonyeshe. Mfano ukija hapa kwenye solid color, hii ndio inaitwa hapa, hii mode tunayo edit, mode hii inaitwa hue. Kwa maana tumechagua hapa. Ukichagua hizi inaona kwamba tuna affect vitu vitatu, red 2. Umeona tuna affect, yani kila chochote utakacho kinini kitakuwa kinye red, lakini ukichagua hue hapa unaweza ukaja ukabadilisha rangi yoyote. Umeona saturation hapa utakuwa una affect saturation ya rangi tu. Uwezo ukawa sijui na blue iliyong'aa iliyofanyaje, yani rangi zote zinakuwa ni 100% hue, lakini yani in short hue ni hichi kitu hapa, na hizi ni hue code ambazo ndo sometimes tunaziita color code, lakini hizo ni hue codes. Kitu kingine cha muhimu ni mfano, ngoja nikuonyeshe, ngoja tufute hii. Kwa hapo chini tumeshaelewana kwenye components vitu vinavyokuwa affected. Mfano hii picha nikiduplicate, ukiduplicate hivi, ukija hapa kwenye difference, umeona, ukija kwenye difference, yani kwenye hiyo picha ya nyuma una blend na kitu chenye kwenye picha ya juu ambacho ni cha tofauti. Kitu kwenye hizo picha mbili hakuna kitu ambacho ni tofauti, ndio maana imekuwa nyeusi. Lakini kama unataka uone kuna tofauti, wewe unaweza ukamove tu, unaona rangi zimepishana, ndio maana unaona kuna huo tofauti. Kwa hiyo hii huwa inatumika wakati wa kuarrange colors kwenye picha. Umeona, ukirudisha kawaida inakuwa nyeusi kwa sababu hazina utofauti. Lakini ukija kwenye exclusion, kwamba ita exclude baadhi ya vitu ambavyo vipo na itaacha vile ambavyo vipo. Mara nyingi sehemu haitumiki sana, but unaweza ukatumia kama una edit vitu viwili ambavyo unahitaji kuvifanya viwe blended, colors ziwe blended, uvinyooshe, kwa sababu si hauwezi kuona layer ya nyuma. Kwa hiyo hapo hiyo inakusaidia wewe kuziarrange. Divide, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakufanya ugawanye juu na chini, kila kitu kinafanana. Umeona? Kwa hiyo hizi ndo blending modes zilizopo kwenye Photoshop na nimesha kuonyesha jinsi zinavyotumika. Kama una edit posters, kama unatengeneza logos, kama unafanyaje, lazima ujue hizi blending modes. Kama unatumia Photoshop ujue blending modes na jinsi ya kuzitumia na ni wakati gani. Okay, mfano wa pili tunakuja kwenye hii picha. Hii picha Tunataka tu affect rangi tu, tusi affect kitu kingine chochote. Maana tunataka tufanye hizi rangi ziwe zimeng'aa zaidi. Of course picha ni low quality, sijataka kuanza kuongeza sijui size nini kwa sababu si post popote. Na unaweza ukai download tu Pexels, ni bure. Nitakuja kwenye adjustment, nataka niongeze ni labda nifanye curves, nataka nifanye iwe dark hivi, lakini nataka ni darken color tu, sihitaji ku darken picha nzima. Kwa nitakachokifanya, nitakuja hapa, nita affect luminosity, nita affect color, nita affect saturation, nita affect hue. Kwa hapa nataka ni affect hue. Kwa hiyo nitakachokifanya chochote hapa, rangi zitakuwa zinakuwa edited zenyewe kama zenyewe. Kwa hiyo hapa nitakuwa na affect rangi tu, saturation ya rangi. Nikija luminosity nitakuwa na affect tu mwanga wa rangi, lakini vitu vingine vinabaki kama vilivyo. Mfano wa tatu ni jinsi sasa unaweza kuapply blending layers, hizi blending modes kwenye picha ya kawaida. Mfano hii picha yangu ni nyeusi na huku nyuma ina sehemu ambazo ni nyeupe nyeupe. Kwa hiyo ukibonyeza hapa, sio lazima ukariri blending modes, ila unaweza ukabonyeza tu ukapitisha kasa yako kuona kinachofanyika. Kwa hiyo mara nyingi kama unataka kublend huyu samaki ukitumia selection tool hauwezi ukaselect hizi sehemu za huku, lakini unahitaji ziwepo kwenye picha yako. Kwa hiyo utakachokifanya, utachagua, utaselect subject. Ikisha selectiwa, hauna haja hata kufanya perfect selection sijui nini, hivyo tu ukishafanya hivyo, okay, nita add layer mask. Nikisha add layer mask nitabonyeza control J. Nikishabonyeza control J nitazilinki hizi layer zangu, nitaziselect zote nizilinki, ili nitakapofanya moja iwe ndogo kuliko nyingine, basi ziwe zinakuwa ndogo zote. Mfano nikibonyeza control T kwenye hii moja tu, nikabonyeza control T nikisize na hiyo nyenzo yake inafanyaje, inakuwa ndogo au kubwa, yani inakuwa sawa. Unaona inabadilika zote size kwa pamoja. Kwa mfano nikiweka hapa, nikibonyeza okay, hii ya chini nataka nifute hii layer mask, nikishaifuta inarudi, lakini nikija hapa kwa vile ni nyeusi, nilikwambia lightens zinaficha sehemu ambazo ni nyeusi, zinaacha sehemu ambazo ni nyeupe. Kwa hiyo nitakuja hapa nitachagua lighten, na sometimes inaweza isikufae, nitachagua screen, sometimes pia inaweza isikufae, nitachagua color dodge, sometimes inaweza isikufae, unaweza ukachagua linear dodge au light colors. Hizi zote ni kinyume cha hizi hapa juu, unaona? Kwa hiyo utakuja tu hapa utachagua screen. Ukichagua screen, unaona hizi sehemu ambazo ulikuwa huwezi kuziselect zinakuwepo, umeona? Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kublend picha yako. Kwa hiyo hapo unaweza ukafanya chochote tu, ukaamua ufanye reflection yao ionekane huku chini ni wewe. Sasa ili blend zaidi, lazima uangalie direction of light, kwamba mwanga unatokea kwa mbele, upaint light hivyo, yani kufanya blend. Kwa hiyo hivyo ndio jinsi ya kutumia blending modes. Lakini pia ukija hapa ukibonyeza hapo, ukirudi kwenye multiply, ita blend sehemu ambazo ni nyeupe pamoja na sehemu ambazo ni nyeusi kwenye background ya nyuma, ila itaacha rangi nyeusi. Mfano nikiondoa hii ya juu, unaona sehemu ambazo ni nyeupe kwenye huyu hawa samaki zimeblend na haya majengo ya nyuma. Ndio maana nikakwambia kwa vile hii picha yetu ni nyeusi, kwa tutakuja hapa tuchague screen au tuchague blending modes yoyote hapo kwenye lightening, lakini inategemea na picha na picha na rangi iliyoko kwenye picha ya nyuma. Kwa ndio maana unaambiwa kama umeshajua kama ni nyeusi unatakiwa uje hapa utaangalia zote zinafanyaje. Ukija kwenye overlay nilikwambia sehemu ambazo ni nyeusi kwenye background na kwenye picha ya juu zitablendiwa na sehemu ambazo ni 50% na sehemu ambazo ni nyeupe zitakuwa blended 50%. Soft light ni hivyo hivyo, hard light ni hivyo hivyo, na yenyewe inafanya kitu kimoja. Kwa hiyo hizi zote tunasema ni 50% tracker, hizo sehemu za overlay. Kwa hiyo utakuja tu hapa, umeshajua kinyume cha nyeusi ni utachagua hata lighten, inakuwa ni wewe sasa na kitu unachokiedit sasa hiyo.
Kwa hiyo hiyo ndo njia ya kutumia blending modes kwenye Photoshop kwenye scenario tofauti tofauti. Kwa hiyo kama unataka kuwa muedit poster, lazima ujue jinsi ya kutumia blending modes ili uweze kutengeneza eye catching backgrounds kabla ya kuanza kuedit. Na kuna video na andaa jinsi ya kutengeneza background, kufanya blend na maneno ya juu utakayoweka pamoja na rangi ya juu utakayoiweka. Lakini pale nimeshawapa intro kidogo kwamba inatakiwa isizidi brightness isizidi 75, yani ikizidi hapo utakuwa unapata shida sana kwenye kublend background na subjects zako na hizo typography utakayokuwa unaifanya itakupa shida sana kublend. Kwa hiyo usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata video hizi kila tukiziposti kupitia channel hii. Asante.